Uhali gani mtazamaji wa Post TV, karibu kwenye Swahili Inspiration. Swahili Inspiration ni program ambayo iko chini ya mwamvuli wa Positivity Project. Na leo niko na kijana aliyefanikiwa, atakwambia anaitwa nani, anatokea wapi, amefanikiwa kwa kipi, utakuja kujua. Mimi naitwa Richard Kizito ambaye nitakuletea hii show mwanzo mpaka mwisho. Karibu brother.
Asante sana. Okay, mimi naitwa Rogers Emmanuel Katuma na nina miaka 26 na ni mwanzilishi wa kampuni ya EMAKATT Technologies ambayo inajishughulisha na masuala ya technology application. Tuna application yetu ambayo tumeitengeneza, mtu anaweza akaitumia kwa kuweka order, nguo zake zinafuatwa pale ambapo zilipo, tunazipeleka kwa partners wetu ambao wanafanya kufua kwa kutumia mashine na tunazirudisha. Na ni solution ya tatizo ambayo nilikuwa naipitia wakati huo nafanya kazi.
Okay, anaitwa Rogers. Mr. Rogers mwenye umri wa miaka 26. Unaweza ukaona ni kijana mdogo mwenye umri mdogo lakini amethubutu kufanya kitu. Program inaitwa EMAKATT. EMAKATT imeanza mwaka gani na source ya EMAKATT kuja ni ipi?
Okay. So wazo wa EMAKATT jinsi ilivyokuja ilikuwa ni mwaka 2016 mwezi wa 12, ilikuwa ni likizo. So nika nimetoka tumeenda vacation Bagamoyo. Na alipofika Bagamoyo, hoteli ambayo ilikuwa tumefikia, nikaona price list ya bei ya kufua nguo pale hotelini. Then nikasema tatizo ambalo nilikuwa nalipitia wakati nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi PwC Tanzania. Ukiwa na assignment nyingi, una deadline nyingi, kazi zikiwa nyingi, kutumia weekend kwa ajili ya kufua nguo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Alafu na mshahara ambao nilikuwa naupata ulikuwa ni mshahara mdogo sana, kusema kwamba naweza nikazichukua nguo zangu nikazipeleka dry cleaner nikazirudisha. Na siku ambayo unakuta nikipata hela ya kupeleka dry cleaner, changamoto ya kuzichukua nguo zangu nyumbani, kuzipeleka dry cleaner, kuzirudisha ilikuwa ni issue moja kubwa sana. Kwa hiyo nilivyoona ile bei nikasema hiki kitu mimi naweza nikakiafford shilingi 1000, 1500, 2000 kufua, hata mimi naweza nika afford dry cleaner. Kwa hiyo nilivyotoka hapa nikasema ngoja nijaribishe kuangalia kitu gani ambacho naweza nikafanya. Cha kwanza nikasema iwe rahisi mtu kuweka order. Kwa wazo la kwanza likanijia kwamba mtu anapiga simu. Tengeneza namba ya simu, mtu anapiga simu. Cha pili, kwa kuna mtu ambaye anaweza akaenda kuzifuata na anaweza kuzirudisha. Cha tatu, ili uweze turudishe bei ziwe ndogo, tuna uwezo wa kupunguza gharama za uzalishaji. Kwa hiyo na gharama za uzalishaji zinakuwa nyingi sana kama mtu anatumia mashine zake nyumbani. Kwa hiyo tukasema tutafute njia ambayo tunaweza tukatumia mashine za watu kwa ajili ya kufua. Kwa hapo ndo wazo ambapo ilianza kuja. So wakati tunajaribisha kuangalia jinsi gani hivyo vitu vyote vinakuja pamoja, ndo kidogo wazo likaanza kujengeka. Hapo tulikuwa tuna wazo la kusema kwamba tutaifanya hiyo kama biashara. Yeah. Kwa hiyo baada ya kufika hicho kipindi then tukasema kwamba kupiga simu vile vile ina usumbufu. Mtu asave namba yako, utume message. Likaja wazo kwa nini tusitengeneze application? Hapo mwisho wa siku tukajaribisha kuangalia gharama za kutengeneza application, dola 8,000 ambayo ni karibu milioni 17 kutengeneza application. Huwezi kuanza biashara na mtaji wa milioni 17 kwa ajili ya application peke yake. So nikaenda Google nikaanza kusoma vitu mbalimbali kuhusiana na kutengeneza application. Nikakuta jinsi gani mtu anaweza akatengeneza application bila kujua programming au coding. Kwa hiyo nikaanza nikatengeneza application. Kwa hiyo hiyo ikawa imeshafika mwezi 2017 tarehe 1. Kwa tarehe 2 usiku nikakaa na kompyuta yangu nikaanza kudevelop application, sijui programming, sijui coding. Naingia Google nasoma, naenda kwenye platform, naingiza idea zangu, kitu gani nataka nikione hapo. Then baada ya hapo ndani ya siku 3 ikawa tayari. Nikajisajili kwenye App Store na Android Store, nikailaunch, nikaanza kushare na marafiki. Then wakaanza kunipa feedback. Nadhani feedback ya kwanza ilikuwepo logo ya application ilikuwa ni nyeusi, alafu mtu wa kwanza kudownload alikuwa na background nyeusi. Kwa download alafu application haionekani kwenye simu ya. So kila saa mbona download siioni, lakini inaonyesha kwamba ipo kwenye simu. Yeah. Kwa feedback kama hizo kidogo kidogo tukaanza, tukapitia, nikaanza na review, nafanya nini. Then baadaye nikaambia watu share na marafiki. Then baada hapo kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja ambaye amenunua mashine. Kwa hiyo tukasema kwamba mtu aanze kutumia mashine yake.
Nataka nijue sasa, mara baada ya kufanya hivyo vyote kwa muda mfupi, tumeingia mwaka 2017, umethubutu ku launch application yako. Ugumu uliopitia kwenye kuitambulisha kwa watu na watu kwenye kuamini kuhusu application yako ni upi brother?
Okay, kwenye biashara yoyote mara nyingi inakuwa ni kupata watu wa kwanza ambao wapo tayari kujaribu kile kitu kwa mara ya kwanza, huku ukiwa kuna riski ya kutokukipenda au kutokikubali. Hiyo ni changamoto ya biashara yoyote. Kwa hiyo unapoanza biashara usiwe tuna ile kwazo kwamba nikifanya nitafanikiwa. Kwa hiyo the same case pale watu ambao walikuwa wananipa feedback kwamba hii application ina changamoto 1, 2, 3. Hiyo ilikuwa ni part ya kwanza. Part ya pili ilikuwa ni kwenye kupata mashine.
Kwa sababu biashara yetu ilikuwa tunasema kwamba hatutaki kuinvest kununua mashine, na mashine ya kufulia zinaweza zikarange mpaka milioni 20, 25. Changamoto ya pili ni hela ya kuingiza kwa ajili ya kusema kwamba hata kama tuna mashine ya ndani ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya nini, tukaingiza kwa ajili ya kuanza. Changamoto ya tatu ni watu wa kufanya nao kazi. Soko la Tanzania la ajira, ni kweli kuna watu wengi sana hawana kazi, lakini vile vile tuna watu wachache sana ambao wana ujuzi ambao unasema kwamba unahitajika na wapo tayari kuchukua risk, lakini kwa sababu najua fanya kwanza, msaada utakuja baadaye. Sisi tukaanza, tuka launch, tukawa tunatumia mashine moja ya mtu, tunafua, watu wanaambiana. Kwa then baada ya hapo watu wakaanza kidogo kidogo wanakuja. Then mwezi wa 4 kuna event ambayo ilifanyika Upanga, inaitwa The Huddle. Ilikuwa ni session ambayo kuna investors, watu ambao wanataka kuingiza hela kwenye biashara, startups, alafu kuna startups nyingine mbalimbali za watu. Mnaenda mnaelezea wazo lenu ndani ya dakika 3, majaji wanauliza maswali, and then kama mnaweza mkapata hela au mnaweza mkapata network au mkapata ushauri inatokea.
Yani ni watu ambao wana invest, ma investor, unaenda unaelezea wazo lako kama unalo, then ukishaelezea wazo lako likiwashawishi wana invest.
Okay, so kilichotokea ni kwamba wakati naelezea wazo, watu wengi walilipenda kwa sababu ni kitu kipya, alafu nilionyesha kwamba kuna uthubutu. Tayari nilishaingiza hela zangu mimi kama mimi ambazo ninazo personally, tumeshatengeneza application, yani hatujasubiria msaada ndio tuanze tufanye kitu. Basi kwa hiyo baada ya pale tukapata watu wengi sana ambao wapo interested kutupa sisi hela. Mwisho wa siku FSDT wakatupa dola 15,000 ambao ni kama milioni 34. Baada ya hapo tukaanza kupata zile offers za watu wengine mbalimbali kwamba hey, tunaweza na sisi tunaweza tukainvest.
Mr. Rogers, nataka umwambie kitu mtazamaji ambaye yuko nyumbani, mwenye idea, mwenye mawazo ya kufika sehemu fulani, lakini bado haamini kwenye mawazo yake.
Okay, cha kwanza ambacho ningependa kuambia watu, penda kufeli, kwa sababu hakuna mtu ambaye amefanikiwa duniani bila kufeli. Usikae na wazo lako ukiwa unategemea kwamba ukipata hela utakuja kulifanya, ukioa au ukiolewa utakuja kulifanya. Anza na wazo lako hivyo hivyo, likiwa mbovu, likiwa nini, shirikisha watu, anza kitu chochote kile. Thubutu. Cha kwanza ni ile uthubutu kwamba mimi ninaweza. Alafu cha pili, amini. Usipojiamini wewe, hamna mtu mwingine yeyote duniani atakaye kuamini.
Thubutu, jiamini, fanya kile ambacho unakiamini kutoka moyoni. Lolote la mwisho kwa watu ambao wanahitaji kuja kufanya kazi na wewe brother?
Ambacho naweza nikasema cha msingi zaidi ni sisi kama vijana ndio iwe chanzo cha kuhamasishana. Wewe ukifanikiwa unanihamasisha mimi, mimi nikifanikiwa na kuhamasisha wewe.